Kila kitu kinawezekana, usije ukakata tamaa kwenye maisha. Nilianza kazi ya freelancer mwaka 2018 katika Chuo Kikuu cha Dodoma nikiwa nachukua kozi ya Bachelor of Commerce in Procurement and Logistics Management BCom PLM. Kitu ambacho kilinishawishi niwe freelancer ni nipate kipato cha ziada wakati nikiwa nasoma. Kwa hiyo nikakutana na mtu mmoja anaitwa Godwin Balugwana ambaye ni team leader, akanipa profit story, akaniambia journey ya kuwa freelancer, akanionboard. Mwaka 2022 mwanzoni ndo nikaingia as a team leader wa miezi 10, lakini ndani ya hiyo miezi 10 nilikuwa nimefika nafanya J mpaka 300 per day na nilitengeneza timu in short time. Baada ya hapo ikatokea nafasi ya TSS, nikaomba. Baada ya kuomba tukafanya interview, lakini nashukuru Mungu nikafaulu. Lakini baada ya hapo zikatokea nafasi za territory managers. Baada ya kutuma maombi nikapigiwa simu, jiandae kwa ajili ya interview ya team. Nikajiandaa. Nakumbuka nimepokea simu kutoka kwa HR, akaniambia hongera sana kwenye interview uliofanya, umefaulu, umekuwa team. Baada ya hapo nikaenda kuiambia familia.
Nachoweza kusema kwamba safari ya Sifa inatia hamasa na napenda kuwatia moyo watu wengine ama pia wafanyakazi wengine ndani ya Vodacom. Hard work inalipa, hard work pays, na kuhakikisha kwamba unafuatilia yale majukumu yako kwa ukaribu, ndivyo vitu vijenzo kubwa naamini kwamba vimeweza kumsaidia kijana Sifa Msuha kutoka kwenye kuwa wakala kujitegemea na sasa kuwa mwajiriwa rasmi ya Vodacom.
Tuna furaha sana kuwa na Sifa kwa sababu ameendelea kuonyesha kwamba ule umahiri wake ambao ametoka nao kuanzia chini bado anaendelea kufanya vizuri zaidi, na hii kazi ambayo anaifanya kiukweli ilikuwa inahitaji mtu wa namna hiyo, mtu ambaye anaelewa huko chini kunatakiwa kufanyike kitu gani.
Mimi ninamtakia Sifa kila laheri, kazi njema na mafanikio mema kwenye majukumu yake mapya yaliyoanza ya kuwa kama territory manager wa Moshi, lakini kwa kipindi kifupi cha ameweza kuonyesha matokeo mazuri, kwa tunaamini ataendelea kuwa the best person ndani ya timu.
Kama unavyojua, Vodacom imekuwa ni mwajiri bora namba moja Tanzania. Haijaja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kampuni hii inawekeza na kukuza vipaji. Umesikia historia ya Sifa, jinsi alivyoweza kupata nafasi na kuingia katika kampuni ya Vodacom. Lakini sio tu kuingia katika kampuni ya Vodacom, ukiingia bado kampuni inawekeza kwenye training mbalimbali ambazo inakukuza na kukuelekeza uweze kufanya kazi yako vizuri, lakini uongeze ujuzi katika kazi yako. Nina furaha sana kuwa mmoja wanufaika wakubwa katika kampuni hii ambayo nimepitia katika nafasi mbalimbali, lakini katika hizo nafasi nimejifunza vitu vingi sana ambavyo kampuni imeweza kunipa, na kwa pamoja kweli tunaweza.